Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika wakati huu mzuri sana wa kukaa miguuni pa Mungu na kusikiliza neno la Mungu na kujifunza. Kabla hatujaanza, ningependa tuombe. Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa nafasi hii na kwa wakati huu wa kujifunza neno lako sahihi. Ninakuita e Bwana ukafungue macho yetu, ufungue masikio yetu ya rohoni, tukapate kusikia, tukapate kuona, tukapate kuelewa neno lako kwa usahihi, kwa undani zaidi. Zungumza nasi e Bwana, sema nasi e Bwana, mponye yule ambaye anasikiliza, mfungue yule ambaye anasikiliza, katika jina la Yesu Kristo. Ambaye hana amani ukampe amani, ambaye furaha hamna ndani ukampe furaha ipitayo akili zote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kabla hatujaendelea, ninasikia tu kukuambia kwamba kuna furaha inaitwa furaha ya Roho Mtakatifu. Hii furaha ya Roho Mtakatifu haiji kwa kusikiliza vichekesho. Hii furaha ya Roho Mtakatifu haiji kwa kuangalia movie za kuchekesha. Haiji kwa kula, haiji kwa kupata hela, haiji, yani hii furaha ya Roho Mtakatifu inakuwa ndani mwako na wala huwezi kuielezea. Na ile amani pia ya Roho Mtakatifu ni kitu ambacho huwezi kukielezea. Yaani hata pale unapokuwa tu umeokoka na kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna amani fulani inaingia ndani yako ambayo huwezi kuielezea. Hailetwi na kitu chochote, hainunuliwi mahali popote. Nimesikia kukuambia hivyo ingawa sio neno ambalo nimelipanga sasa hivi, lakini kuna mtu ambaye unasikiliza sasa hivi, kuna mtu ambaye unasikiliza sasa hivi, unatamani Mungu akupe furaha. Unatamani Mungu akupe amani. Kuna amani ya Roho Mtakatifu ambayo hujawahi kuona utaipata. Naomba usikilize neno la Mungu mpaka tutakapomaliza. Ninaamini mpaka tutakapomaliza kuna amani fulani, kuna furaha ya Roho Mtakatifu itaingia ndani mwako na utai-experience, utaanza kuona kuna hali fulani na hata uso wako utabadilika. Hata wale watu ambao wako karibu na wewe wataanza kushuhudia ni namna gani ambavyo umechange, yani namna gani ambavyo hata sura yako na muonekano wako umechange kwa sababu kuna furaha ndani ya moyo wako. Kuna wakati tunakuwa na huzuni ambayo hatuwezi kuielezea ni kwa nini inakuja. Hii ni huzuni ambayo inakuja na vifungo fulani. Lakini kuna wakati mwingine tunakuwa na huzuni kwa sababu kuna vitu fulani tumekosa, tunavitamani viwepo katika maisha yetu. Sikiliza mpaka mwisho, utapata kile ambacho Mungu anataka kukipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia kukutia moyo mtu mmoja ambaye unasikiliza na nimesikia kukuambia hivi. Nimesikia kukuambia hichi ambacho ninakwambia. Kwa hiyo mwisho wa klipu hii, kama ni wewe, utapata furaha ya moyoni, lakini pia utushuhudie, useme nilikuwa ni mimi na Mungu amenipa furaha ya moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ninataka kukufundisha kuhusiana na nguvu ya kufunga na kuomba. Ninataka kukufundisha kuhusiana na nguvu ambayo imo katika maombi ya kufunga. Kwa nini tunafunga? Yaani ninavyosema maombi ya kufunga ni nini hasa? Ni kuacha kula kwa muda ambao umepatana na Mungu kibiblia kwa ajili ya maombi. Yaani lengo la wewe kuacha kula, lengo la wewe kuacha kuweka kitu kinywani mwako kwa mapatano ya kwamba kwa muda fulani nitaacha kula, ni kwa sababu unataka kufanya nini? Kuingia katika maombi. Sasa kufunga, naomba unisikilize vizuri. Maombi ya kufunga na kuomba sio, yani kule kufunga sio kuacha dhambi. Sio kama unanielewa. Yaani uweze ukasema kwamba mimi ninafunga, yani wewe ni mtu unatamani, unapenda sana kula. Kwa hiyo unajaribu kuavoid ile hali ya wewe kutokula. Kwa hiyo unasema kwamba mimi nitafunga kwa kuamua kuacha dhambi. Mimi nitafunga kwa kuamua kuacha labda kuacha kunywa Kunywa pombe kwa muda wa wiki moja. Huko sio kufunga. Kuto kufanya dhambi, kuto kutenda dhambi ni wajibu wako. Kumpendeza Mungu ni wajibu wako. Yaani hicho kitu unatakiwa kukifanya. Hukifanyi kwa sababu, yani sijui nisemeje. Kuacha dhambi, kusema kwamba sitafanya kitu fulani kwa muda fulani, hiyo ni wajibu wako, huo sio mfungo. Unasema labda mimi nitafunga kwa kutokuangalia social media, let's say. Nitafunga kwa kutokuangalia Instagram, nitafunga kwa kutokuangalia Facebook. Huo sio mfungo. Naomba nikupe taarifa hii kwamba huo sio mfungo, hiyo ni discipline. Yaani Roho Mtakatifu amekushuhudia ndani mwako, you have to discipline yourself. Kwa hiyo katika kule kujidiscipline ndio unaacha sasa social media, naacha. Huo sio mfungo. Yaani uweze ukasema kwamba sasa naacha social media nafunga na kuomba kwa ajili ya kuacha social media. Hiyo ni discipline. Na wakati mwingine unakuwa katika, na ujue kabisa kwamba social media ni addiction. Kwa hiyo wakati mwingine Roho wa Mungu atakushuhudia kufunga kwa kutokula na kuacha hizi social media na kufunga kinyume na wewe kuwa katika hiyo addiction. Hapo unakuwa umefunga katika hali ya usahihi, sababu umefunga na kuomba. Kwa hiyo kufunga na kuomba ni kuacha kula na kuomba. Kupanga na Mungu kwamba nitaacha kula kwa muda wa masaa 6 nikiomba. Sasa muda wa masaa 6 unapoacha kula inamaanisha uwe na una uhakika kwamba katika daily routine yale masaa 6 yale ulitakiwa unakula. So unapanga na Mungu kwamba nitafunga kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Huo sasa sio mfungo. Sasa nitafunga saa 3 mpaka saa 6. Yaani ukishakunywa chai, afu utafunga yale masaa 3, afu utaanza utafungulia utaenda kula chakula cha mchana. Yaani hujafunga, umeendelea tu na routine yako ya kawaida. Kwa kufunga ni ile kwamba unajinyima, unasema sili, labda sili breakfast, sili lunch. Kwa hiyo nitafunga kuanzia ninapoamka. Yaani kuanzia ile saa, labda umeamka saa 12, nitafunga mpaka saa 12 jioni. Sitakula kitu chochote katika kinywa changu, sitaingiza chochote. Yaani sitaingiza chochote na maanisha sitakula maandazi barabarani, sitakula sijui karanga. Umeona? Unasema kwamba sitakula hivyo vitu kwa maana nimeamua kufanya nini? Kufunga. Labda nimeamua kufunga kuanzia saa 3. Kwa hiyo umeamua kupiga breakfast. Kwa hiyo unasema sitakula kuanzia saa 3 mpaka saa 3 usiku. Kwa hiyo hayo ni masaa 12 umejiwekea. Kwa hiyo hapo unakuwa umeskip breakfast na umeskip muda wako wa kawaida wa kula chakula cha jioni. Lakini unakula sasa baada ya hapo una break ile fast na kula. Kwa hiyo kufunga ni kujinyima kula. Ukiangalia hata Daudi kwenye ile, yani ukiangalia Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mfungo ulikuwa ni mfungo wa kutokula. Ukiangalia hata ile Samueli wa pili 12:21, tunamuona Daudi alifunga kwa kutokula kwa ajili ya mtoto wake. Tukiangalia Bwana wetu Yesu Kristo alifunga kwa kutokula kwa muda wa siku 40. Akaenda nyikani, akakaa mahali ambapo hakuna usumbufu, akakaa, alifunga, hakula kwa muda wa siku 40. Biblia haijasema hakula na kunywa, ila tunaambiwa tu hakula. Inawezekana alikunywa maji, lakini alifunga kwa kutokuingiza chakula kwenye tumbo lake, kwa sababu chakula ndicho ambacho kina, maji ni maji tu yanakupa nguvu, lakini chakula ni kile ambacho kinakuja, yani unajaza, unashiba, unafanya nini, unaweza sasa ukawa kama ndio unakuwa una nguvu hizi za kimwili, na vile vile unakuwa na mawazo yanakujia, maana ndio ushashiba hivyo. Kwa hiyo sasa unaweza ukaamua kwamba ninafunga kwa ajili ya hilo. Naamini tumeelewana. Kufunga sio kusema kwamba labda ninafunga kwa nisiongee na simu siku nzima. Hiyo ni discipline. Hiyo umejipa discipline tu, lakini sio kwamba ni namna ya mfungo. Mungu anaweza kukuongoza kufanya hivyo ili kujidiscipline kwamba hiki kitu hutaki kufanya, hiki kitu hutaki kufanya. Lakini unapoingia maombi yale ya mfungo ambayo yanakubalika mbele za Mungu ni kwa habari ya chakula.
Ni kwa habari ya kutoingiza kitu kinachoitwa chakula katika kinywa chako kwa muda fulani ambao utakuwa umepatana na Mungu. Na unapoingia katika ule muda, inabidi uhakikishe umekaa katika ile agano la patano na Mungu, ili hapo katikati usijaribiwe. Kumbuka hata Yesu alijaribiwa, yeye ni Mungu, lakini shetani alienda kumjaribu. Maana alikuwa katika mwili wa kibinadamu. Unaona, alienda akamjaribu akamwambia, na alijua kabisa huyo ni Mungu na ana nguvu ndani yake. Adui hakufunuliwa uungu wa Mungu, yeye alifunuliwa kwamba yeye ni mwana. Hakufunuliwa, hebu tuache hilo kwanza. Shetani yeye alifika tu pale akasema, wewe ukiwa mwana wa Mungu, basi geuza haya mawe yawe mkate. Alijua uwezo huo anao na mamlaka hiyo anayo, lakini alikuwa anataka kuvuruga ile patano ambalo mwana na baba waliliweka kwa pamoja. Mwana, baba na roho waliliweka kwa pamoja, kwamba nitafunga kwa muda wa siku 40 katika huu mwili wa kibinadamu kuudhoofisha kwa ajili ya kukaa na kusikiliza yale ambayo inatakiwa kwa ajili ya kazi ambayo iko mbele yangu. Kumbuka Bwana Yesu mara baada ya ule mfungo ndipo alianza kazi, ndipo alianza kutafuta wanafunzi, maana sasa alikuwa amesha pata clear directions ya jinsi ambavyo anaweza kadili sasa na wanadamu katika sasa huu, katika ministry ambayo anataka kuiendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye kufunga na kuomba kuna nguvu sana. Kwa nini kuna nguvu? Kwanza unaongeza nguvu za rohoni unapokuwa umefunga. Sio umefunga peke yake, unafunga na kuomba, kwa sababu kuna kujinyima chakula kwa ajili ya afya yako. Kuna watu wanafunga kwa ajili ya afya. Kuna watu wanafunga ili wapungue, kuondoa mafuta mwilini. Kuna mtu anaamua tu kufunga kwa sababu ana hela ya kula. Yote hiyo ni kufunga. Lakini kufunga na kuomba ni vitu viwili tofauti. Kufunga na kuomba inamaanisha kwamba unaingia katika maombi. Unaingia katika maombi. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya ufunga ambao Mungu anautaka, ambao Mungu anauangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia kwenye kile kitabu cha Mathayo 17:21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali. Injili nyingine anaandika kwa kufunga na kuomba. Hapa ilikuwa kipindi kile wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamuombea, kuna mtu alikuwa anamuombea ambaye alikuwa ana nguvu za giza. Walivyokuwa wanamuombea kati ana nguvu za giza, wakashangaa, wanaomba lakini yule mtu afanye nini? Hafunguliwi. Kwa hiyo wakampeleka kwa Yesu, akafika kwa Yesu akamuombea, akafanya nini? Akawa amefunguliwa. Wakasema, kwa nini sisi tulishindwa kumfungua? Bwana Yesu akawaambia, kwanza kwa sababu ya imani, lakini namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Inamaanisha unajikusanyia nguvu katika maombi ya kufunga na kuomba. Lakini lazima kuwa na imani. Unajua unaposhughulika na nguvu za giza, lazima uamini. Lazima uwe na imani ya kwamba ninapokemea kwa jina la Yesu, hiki kitu kinaondoka. Ile imani yako ile iliyoshikilia. Lakini ile imani yako haiji vivi, lazima katika ile imani yako iwepo nguvu ya Roho Mtakatifu, iwepo nguvu ya Mungu ambayo itaweza kumtoa yule ambaye yumo mle ndani. Kwa sababu aliyoko ndani anatakiwa awe na nguvu chache kuliko za kwako, kuliko ulizonazo, anatakiwa na nguvu chache kuliko nazo. Yaani unatakiwa uwe na nguvu zaidi ya yule unayemtoa. Na tutasema ni jina la Yesu lina nguvu, lakini jina la Yesu linaweza likatajwa na mtu yoyote. Kumbuka hata wachawi wako wanaingia makanisani. Wapo. Wachawi wanasali makanisani. Majini hapo wanasali makanisani. Na anaenda anashiriki meza ya Bwana, wachawi wanaenda wanashiriki meza ya Bwana. Lakini kama hakuna nguvu, hakuna nguvu ya Mungu katika ile ibada, hakuna nguvu ya Mungu katika lile jina la Yesu linalotajwa pale, haliwezi kuleta effect yoyote kwa adui. Kwa hiyo huyo mchawi anaenda kanisani hawezi kuwa na effect yoyote na lile Na jina ambalo linatajwa pale, kwa sababu hakuna nguvu, hakuna imani. Jina la Yesu linaweza likatajwa na mtu yoyote tu, akaamua kulitaja tu, lakini lisifanye likusiwe na matokeo yoyote. Lakini wewe ambaye unalitaja, kwa sababu unalitaja katika imani, kuamini kuna kitu fulani kinaenda kutendeka, na unataja lile jina kwa sababu ya nguvu ambayo unaitaja. Yaani ulitaja jina la Yesu kwa sababu tu unataja jina kama unavyotaja Vero au kama unavyotaja jina gani, bali unataja jina ukiamini kwamba hili ninalolitaja ni jina lipitalo majina yote. Ninalolitaja hili ni jina ambalo liko juu ya hiki ambacho ninakitaja. Liko juu ya haya magonjwa, liko juu ya haya mapepo, liko juu ya haya maradhi. Kwa sababu gani? Unalitaja jina lipitalo majina yote, na nyuma ya ile jina inakuwepo nguvu ya Mungu. Kwa hiyo unapolitaja jina la Yesu, ulitaje kwa imani, lakini inategemea ni nani anayelitaja jina. Unajua hata kwenye kuimba, nyimbo zinazoimbwa, hata kama iwe ni nyimbo ya sifa, iwe nyimbo ya kuabudu, it matters a lot who sings a song and not who composed a song. Yaani inajalisha sana ni nani anaimba na sio ni nani ambaye ametunga. Ninaweza nikasimama mimi nimejaa nguvu ya Roho Mtakatifu, nikaimba wimbo na watu wakapona, watu wa viwete wakatembea kwa ajili ya kuimba wimbo tu. Lakini wimbo huo huo akaenda akauimba mtu wa kidunia kabisa na kisitokee kitu. Ni wimbo wa kimungu, ni wimbo wa Mungu, wimbo unamtaja Yesu na Mungu unamsifu Yesu, na akaimba mtu wa duniani na kusiwe na matokeo, kwa sababu yule anayeimba. Kwa hiyo it matters a lot nani anaimba. Kwa hiyo it matters a lot nani analitaja jina la Yesu, na it matters a lot ni katika madhabahu gani jina la Yesu linatajwa. Na ndio hapo sasa kunakuwa na effect ya kile ambacho jina la Yesu linatajwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeingia tu hapo kwenye kwa habari ya nguvu za rohoni ili upate kuelewa nguvu. Nikiongelea nguvu za rohoni ninaongelea kitu gani. Kwa hiyo unakuwa na ile mamlaka. Unakuwa na ile mamlaka na unajiongezea, unaendelea kujiongezea levels za mamlaka. Unaendelea kujiongezea. Unajua mtu mwingine anaweza akasema kwamba akafika pale akakuhubiria akwambia usifikiri mimi jana nilifunga. Mimi jana sikufunga. Lakini mmuulize mwaka jana je? Kuna mwaka jana Mungu alimuongoza katika maombi ya kufunga ya siku 10. Alifunga. Yale maombi ya siku 10 aliyoyafunga ndio matokeo yake yalikuja kutoka katika semina aliyoiendesha jana. Kwa hiyo inawezekana aliendesha semina jana na katika kuendesha kule semina jana nguvu ya Mungu ilikuwepo sana, lakini kabla ya jana sio kwamba alifunga. Lakini ukimuuliza kuna kipindi Roho wa Mungu alimuongoza kufunga, akaenda akafunga, na katika kufunga kwake alikuwa na experience nguvu ya Mungu ya ajabu sana. Ile nguvu ya Mungu aliyoipata ilikuwa Mungu anamwandaa kwa ajili ya jambo fulani ambalo kwa huduma fulani ambayo ataenda kuitenda. Kwa hiyo ili kupata nguvu ya Mungu, nasemea hivyo nguvu za rohoni, ili kuendelea kuongeza nguvu za rohoni. Unajua kila mambo ya rohoni yanategemeana na mambo mengi. Kipindi kilichopita nilifundisha kuhusiana na nguvu za Roho Mtakatifu. Nikafundisha kwamba unahitaji kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na unatakiwa kuendelea kuexercise. Unataka kuendelea kuomba zile nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa kuna matokeo makubwa sana unapokuwa sasa umefunga na kuomba na kumwomba Mungu kwa habari ya nguvu za ile za Roho Mtakatifu. Ukiangalia kwenye ile Isaya 58:6, neno la Mungu linasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru waliofungwa, na kwamba mvunje kila nira. Je, hiyo sio saumu ambayo nilikuwa ambayo naitamani sana? Unajua unapokuwa unafunga na kuomba, Mungu anakuwa anakupeleka sana karibu na yeye, na hivyo unakuwa unaomba, unakuwa katika rehema. Na unapokuwa unafunga na kuomba, Mungu anatamani sana katika funga yako kuvunja nira. Na unapovunja nira, unaweza ukaivunja nira kwa kuomba Mungu atarehema, toba, lakini pia kuvunja kwa kukemea. Kwa hiyo maombi ya mfungo pia yanaenda sambamba na toba, yanaenda sambamba na rehema, yanaenda sambamba na kuvunja nguvu za nira, nguvu za adui. Kwa hiyo unaendelea unajikusanyia nguvu za rohoni. Unapofunga, hata unaposema kwa jina la Yesu, nguvu zile za rohoni zinafanya nini? Najua hata wachawi, hata wanani wanafunga ili wajikusanyie nguvu za rohoni. Sasa wewe ambaye ni mwana wa Mungu ufungi. Wanaokuloga, wanaokufunga wanafunga siku 40, siku 20. Lakini wewe unakula kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza tunaposherehekea kwamba oe mwaka mpya mpaka Disemba tarehe 31 unakwenda kukaa kwenye kochi kusubiria mwaka. Ulikuwa unakula tu chips mayai, ugali marage, sijui nini, wewe unakula tu. Hujawahi kufunga. Ni vizuri zaidi kufunga. Na ngoja nikwambie siri kwa watu ambao wana tatizo la vidonda vya tumbo ambavyo vina restrict katika kufunga. Unapokuwa unamwekea nadhiri Mungu, umemwekea nadhiri Mungu, na kwamba Mungu mimi nahitaji uniponye. Kwa nini nahitaji uniponye? Kwa sababu ninahitaji nikufanyie ibada ya kufunga na kuomba. Mungu atakuponya. Mwambie Mungu, mimi ukiniponya nitafanya ibada ya kufunga na kuomba, lakini na ufanye hivyo sasa. Nitafanyia ibada ya mfungo wa kufunga na kuomba. Kumbuka wakati mwingine adui anaweza akakuletea huo ugonjwa ili usifanye hiyo ibada. Kwa hiyo jitahidi sana kuomba Mungu alete huo uponyaji ndani yako, na kwa sababu unataka kumfanyia Mungu ibada ya kufunga na kuomba. Pia kuomba na kufunga kuna nguvu kwa sababu kunaleta ule uhitaji wako kwa Mungu kwa haraka. Kunapeleka uhitaji wako wa Mungu kwa haraka. Kwa sababu kufunga ni namna fulani ya maombolezo. Na ni namna ambayo unaonyesha level ya uhitaji wako kwa Mungu. Unajua unapokuwa umefunga unasema sasa Mungu, namna, this is how much ninahitaji. This is how much ninataka. Kwa hiyo inaongeza ile nia na imani yako inaongezeka. Na ndio maana maombi yako yanaweza kufika. Kumbuka kuna kuomba tu kule kwa kufata mkumbo, labda tumeambiwa tu na kanisa tufunge. Ni maombi ambayo yanaweza siwe na matokeo kuliko yale maombi ambayo wewe mwenyewe umeweka nia na kuweka imani kwamba sasa lazima niende kwa Mungu kwa machozi, kwa kufunga, kuonyesha kwamba hili jambo nataka litokee. Kwa hiyo hapo Mungu anajibu kwa sababu ya ile imani yako inakuwa imeongezeka sana katika kule kufunga kwako, kutokana na ile nia ambayo umeiweka ndani yako. Ukiangalia ile Mathayo 9:15, wanafunzi wa Yohana walimfuata Yesu. Akamwambia, mbona tunaona wanafunzi wako hawafungi? Wanakula tu na wanakunywa, lakini hawafungi. Yesu akawaambia, unajua walioalikwa harusini hawawezi kuomboleza wakati wako na bwana harusi. Wataomboleza bwana harusi akiwa hayupo. Kwa hiyo tunapokuwa tuko katika mfungo, pia tunakuwa katika hali fulani ya kuomboleza. Tunakuwa katika maombi fulani ya kuomboleza. Kwenye Matendo 10:30 tunamuona huyu Kornelio. Ukiangalia ule mstari wa 30, neno la Mungu linasema, Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii, yani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani kwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu, mwenye nguo zing'aazo, akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako Zimekumbukwa. Inamaanisha kwamba alipokuwa kwenye mfungo ndipo akapata confirmation kutoka kwa Mungu kwamba maombi yake yamefanya nini? Yamesikia. Kwa hiyo yale yalikuwa ni maombi ya mfungo ya kumaanisha. Yaani namaanisha maombi ya mfungo ya kumaanisha kwamba tunaingia katika maombi ya mfungo. Kwa hiyo unafunga na kumaanisha. Kumbuka unapokuwa unaomba, unapokuwa unafunga, kuna effect kubwa sana inatokea katika ulimwengu wa roho ambayo pengine wewe unaweza usione kwa wakati huo unapofunga, unaweza usione ukasema nimeshamaliza mfungo wangu lakini sijaona kitu chochote. Lakini kumbuka katika ule mfungo wako kuna kitu ambacho Mungu alikuwa sasa anakuandaa kwa ajili ya jambo fulani. Lakini katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wewe huoni, kuna jambo ambalo linatokea. Wale ambao wanaona kwenye ulimwengu wa roho wanaona, wanajua kuna kitu fulani kinatokea. Kama huna hiyo karama unaweza usione. Kwa hiyo lakini unapokuwa katika kufunga na kuomba, kuna vitu vinakuwa vikiendelea katika ulimwengu wa roho. Unapokuwa umeweka patano lako la kufunga na kuomba, kuna kitu fulani ambacho kinatokea katika ulimwengu wa roho ambacho wewe huwezi kukiona. Pia kuna unafunguka masikio yako ya ndani kusikia. Pale ambapo mfano labda unahitaji direction, unahitaji kujua kwa habari ya jambo fulani, unaweza usijibiwe katika muda ule wa maombi, lakini baada ya muda fulani umeshamaliza maombi yako ukapata direction. Ukiangalia kitabu cha Matendo 13 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengee Barnaba na Sauli. Kwa ndipo hapo Roho Mtakatifu akafanya nini? Akazungumza nao walipokuwa katika hali ya kufunga. Kwa sababu walifunga na kuomba kwa habari ya kumuuliza Mungu kwamba kuna wenzetu hawapo. Kumbuka kipindi kile wanafunzi wa Yesu, Yuda alishamkana Yesu akafa, unaona. Kwa hiyo na pia walikuwa wanahitaji watu wengine zaidi kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Kwa hiyo walikuwa wamekaa katika kufunga na kuomba, kumuuliza Roho Mtakatifu ni nani ambaye sasa tutaenda naye katika utumishi huu. Kwa hiyo Mungu katika kufunga na kuomba, Mungu ndipo akajidhihirisha kwao, akasema nao. Sisemi kwamba Mungu hawezi kujibu maombi yako mengine ya kawaida usipofunga. Mungu anajibu kabisa. Lakini kuna namna fulani unaweza ukasukuma kwa habari ya unapokuwa umefunga. Hasa hasa vile vitu ambavyo katika ulimwengu wa roho vinaweza vikawa vilifungwa. Maombi ya kufunga yatafungua vile vitu ambavyo vilikuwa vimefungwa. Vinaweza kuwa vifungwa kwa giza, kwa nguvu za giza. Maombi ya kufunga yatafungua vile vitu ambavyo vilifungwa katika ulimwengu wa roho. Hasa kama vilifungwa kwa mambo ya giza, kulifungwa kwa mambo ya kichawi, kishirikina, maombi yale yatakusaidia katika kufungua. Pia mfungo utakupeleka karibu na Mungu kwa toba na rehema. Kwa mfungo unakupeleka kwa Mungu kwa toba na rehema. Na unapokuwa umefunga na unaanza kuomba toba na rehema, hata wewe mwenyewe utaona ndani mwako unaomba kwa kuugua zaidi, unaomba kwa kumaanisha zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kabisa kwamba neno hili litakuwa limekujenga kwa namna moja au nyingine. Umepata kuelewa kwa nini ufunge na kuomba. Kwa nini ukae ufunge na kuomba. Na katika kufunga kwako, funga kibiblia. Fata kwa namna ile ya kibiblia. Usifunge kwa sababu unataka watu wakuone kwamba umefunga. Yaani unakuta mtu mwingine anakusogelea kabisa, yani anakutolea na harufu ili uone kwamba kafunga. Unajua huo ni utoto katika roho. Au unafuta lips zako ili mtu ajue kwamba umefunga, kwamba uko rohoni. Hapana. Ila unafunga Mungu ambaye anaona katika siri aone kwamba uko katika kufunga, aone kile ambacho unakifanya, aone yale maombi yako, na hivyo apate kuyaridhia, na hivyo apate kuyakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakushukuru sana kwa kusikiliza neno hili, na ninaamini utakuwa umeguswa. Ikiwa umesikiliza neno hili mpaka mwisho na katika kusikiliza kwako hujaokoka, hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, saizi ndio wakati ambao ni wakati sahihi wa wewe kuomba, wa wewe kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikiwa hujafanya hivyo, basi nakukaribisha katika sala hii.
Sema sala hii badala yangu. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote nilizozifanya. Ninaomba Bwana unisamehe. Ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu katika kile kitabu cha uzima. Nijaze Roho wako Mtakatifu. Badilisha maisha yangu. Nisaidie dhambi isinishinde. Leo hii nimeokoka. Nipe furaha ya moyo. Nipe amani ya moyo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa umeokoka. Umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Soma sana neno la Mungu. Tafuta kanisa ambalo linaamini na kuhubiri kuhusu wokovu. Na ikipendeza nipe taarifa ya kwamba umeokoka, kwa sababu ningependa upate mafundisho zaidi ya kukulia wokovu. Kuna mafundisho ambayo tunasema ni mafundisho ni maziwa. Kama vile unavyoanzisha mtoto, kuna vyakula ambavyo anakula vinamfaa zaidi. Kwa hiyo kuna mafundisho ambayo naweza nikakupa ambayo yakakusaidia kukua kiroho, kuelewa. Kwa sababu unaweza kuna mambo mengine unaweza ukawa hauyaelewi vizuri yanavyotokea, yanavyofanyika, mafundisho mengine yanakuwa kama huyaelewi vizuri. Kwa hiyo unahitaji hiyo. Kwa hiyo wasiliana na mimi, unaweza ukaniandikia DM, lakini pia unaweza ukanitumia message katika WhatsApp. Naomba uniandikie message, usinipigie simu. Nitumie message kwenye WhatsApp, usinipigie simu kwa namba 0789 81 82 70. 0789 81 82 70. Niandikie message, Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka. Katika somo fulani fulani nilikuwa nikikusikia nikaokoka. Nahitaji zaidi kukua katika kiroho, nitakuelewa. Mungu akubariki sana. Amen.